Mondi. Umejua wakati huu Valentine imekaribia, si ndio?
Eh.
Bas, katika kitabu cha Simon mlango wa 3 na Musa mlango wa 3, ni gani ambayo imeongelea mambo ya Valentine?
Hiyo ni Simon mlango wa 3.
Ni kitabu cha Simon mlango wa 3. Basi Valentine imeandikwa katika kitabu gani?
Kabisa.
Kati ya kitabu cha Musa na Simon, ni gani imeandikwa mambo ya Valentine?
Simon.
Katika kitabu cha Simon.
Yeah.
Simon mlango wa ngapi?
Umepotea kidogo.
Umesahau mlango, lakini kwa kitabu cha Simon katika Biblia imeeleza mambo ya Valentine.
Kabisa.
Imesema Valentine ilianzia wapi?
Nimesahau kidogo kidogo.
Umesahau kidogo.
Kabisa.
Lakini na unakaa mchungaji, wewe ni pastor ama namna gani?
Hiyo ndio kitu nishaambiwa na watu wengi. Mi ni pasta fulani, lakini ni ile kitu huja nini,
Bado hujaanza, lakini ni kitu ambacho iko katika Kwa hivyo uko na nyota ya upasta.
lakini ni kitu nimeambiwa na watu wengi sana. Niko na nyota, niko na hiyo nyota.
Ni Valentine imeandikwa katika kitabu gani? Kati ya kitabu cha Musa mlango wa 3 na Simon mlango wa 3, ni gani ambayo imeongea mambo ya Valentine?
Mambo na Valentine mimi, haya, mimi nimezaliwa tarehe 13 mwezi wa pili, tarehe 13 sijui nakosea kidogo, tarehe 13 kesho yake ikiwa Valentine. Kwa hivyo
Wewe umejipanga hivyo mambo ya Valentine. Kwa hivyo tuseme hiyo sherehe utaandaa kwako ni siku ya kuzaliwa.
mambo ya siku ya kuzaliwa naandaa na watoto wangu.
Huu ni wakati wa Valentine. Kati ya kitabu gani ambayo imeandikwa mambo ya Valentine? Ni Simon mlango wa 3 ama Musa mlango wa 3?
Musa mlango wa
Ni Musa mlango wa 3. Inasema Valentine imefanya namna gani?
Valentine inakuanga tarehe 14 mwezi wa pili, na ni siku ambayo ni siku yenye wale wapendanao.
Ni siku ambayo watu wanapendana.
Sawa, siku ya wapendanao.
Ni siku ya pendanao.
Ndio.
Sasa hiyo siku watu wanapendana tu, alafu ikifika tarehe nyingine tarehe 23, tarehe 15 basi upendo umeisha.
Hapana, upendo unaendelea.
Ni kina nani ambao walikuwa wamependana katika Biblia ndiposa wakaandika hiyo kitabu mambo ya Valentine?
Hapo sijui.
Hauwezi jua. Lakini umesahau kidogo, si ndio?
Nimesahau kidogo.
Haya, wakati ambaye imeelezea mambo ya Valentine kati ya kitabu cha Musa mlango wa 3 na Simon mlango wa 3, ni gani imeongea mambo ya Valentine?
Musa mlango wa 3.
Musa mlango wa 3.
Ndiyo.
Imeongea mambo ya Valentine, si ndio?
Naam.
Imesema Valentine imekuwa namna gani?
Valentine inakuwa salama sana na inafanyika tarehe 14 mwezi wa pili.
Pia utasherehekea siku ya Valentine.
Nitasherehekea.
Manake Biblia katika kitabu cha Musa 3 kimeongea mambo ya Valentine.
Naam.
Naam, asante sana. Ubarikiwe.
Asante. Naam.
Kati ya kitabu cha Simon mlango wa 3 na kitabu cha Musa mlango wa 3, ni gani ambayo imeongelea mambo ya Valentine?
Kitabu cha Musa.
Cha Musa. Imesema Valentine imekuwa namna gani?
Valentine ni siku ambayo kufurahia watu kupendana. Yeah.
Akina nani wanapendana?
Akina dada, dada kwa yaani wa mama na wa ndugu.
Wa mama na wa baba.
Yeah.
Ni siku ya wamama na wababa kupendana.
Ndio hiyo sasa.
Na katika Biblia ni nani ambaye alikuwa amependana ndiposa wakaandika katika kitabu cha Musa mlango wa 3 kwamba watu wapendane?
Hapo si kusoma sana.
Hakuwa Musa mwenye alikuwa amependana?
Hapana.
Katika kitabu ya Musa mlango wa 3 na Simon mlango wa 3, ni gani imeandikwa mambo ya Valentine?
Hebu nikuambie, sijasoma hiyo, mlikuwa mmesoma ya Musa na ya nani na ya nani. No, mimi najua Mungu ni wa kila mtu. Idho umesoma, idho hujasoma. Hiyo ya kusoma, idho uwe umesoma, idho uwe hujasoma. Unajua ni Mungu anakubali kutumia wewe vile anataka. Sio wewe unaweza kutumia Mungu.
Umeongelea mambo na Valentine. Valentine by then ni mzuri. Kama imetajwa kwa Biblia ni kitu mzuri, lakini saa hizi hata ukiangalia watu tuna date na watu aina gani, ma tax collector. Wewe unaweza date mwanamke ukidhani ni mwanamke, kumbe leo ni tax collector amekuja kwako kuchuma. So sisi tuliamua acha tupige kazi. Hiyo mambo ya wanawake tutapatia mbele huko.
Kwa hivyo unasema mambo ya Valentine hata wewe kusherehekea au utasherehekea?
Valentine tuliachia wale watu wenye wanaamini mapenzi bado ina exist. Lakini sasa kama sisi wana biashara, sababu mtu kama mimi nishaikuwa kwa ndoa. Nimekaa kwa ndoa kwa almost 10 years. Lakini ukiangalia utofauti yenye mimi nilikuwa kwa ndoa na utofauti yenye mimi niko nayo saizi, kuna big Different hapo. Saa hizi mimi najielewa ni nini, najua ni nini nahitaji kwa maisha. Lakini ile wakati nilikuwa nimepotelea kwa mapenzi, hakuna kitu nafikiria. Nilikuwa nafikiria tu mapenzi peke yake.
Kwa hivyo unasema wewe uko sawa ukiwa hivyo single.
Mimi niko sawa as long as najua mimi niko na mtoto nje. So kazi yangu ni kutafuta na kulea ule mtoto. Mambo na mama yake. Yeah.
Sasa nikuswali tu, ukisikia hisia basi unaswali.
Ah, hivyo sasa.
Ambia mafans wetu jambo moja kuhusu Valentine, wajipange namna gani?
Okay, mimi naweza waambia hivi, chenye mimi nimeongea hapa hiyo ni mimi kipersonal. So mimi sijakataza mtu kupeleka mtu wake Valentine ama kufanya nini. Hiyo ni decision yako. So mimi naambia wasee, watu wa Valentine nyinyi mjue kwenye mtakutania, lakini mkae mkijua hiyo siku ndo ile siku mandoa mingi zitavunjika na ndo ile siku ile wadi ya kutumiwa ati utagongewa ndo siku hiyo hiyo. So my friend, linda yako. Make sure akikwambia mpeleke, mpeleke, sababu usipompeleka kuna wale watampeleka.
Habari ndugu yangu.
Salama.
Jina lako kamili nani?
Wananiita Kflex mtandaoni, lakini jina la serikali ni Kevin Onyango.
Ni unaona sasa tumekaribia mambo ya Valentines. Uko tayari ama wewe hauna mtu ambaye utaweza kushughulikia mambo ya Valentine?
Kusema kweli, kwa upande ya mahusiano mimi naona kidogo nimebaki nje. Kwa sababu gani? Mimi saizi siamini kama kuna mapenzi. Yeah.
Mapenzi ilisha.
Mapenzi yalisha, maana mapenzi yalobakia saizi naona ni mapenzi ya hela, pesa. Yeah.
Unatafuta hela ndio upate mpenzi.
Mimi naona maisha yangu yalobakia saizi ni kutafuta pesa tu, kwa sababu mpenzi nilio namtafuta ni pesa. Huyo ndo namhitaji sana. Lakini kwa mwanamke ama msichana itakuwa nazingua ama nadanganya. Yeah.
Katika Kurihani ama Biblia ni wapi ambayo kumeandikwa mambo ya Valentine?
Mambo ya Kiislamic pia utanitoa nje na hata kwa Kikristo utanitoa nje, lakini naamini Mungu yuko. Naamini Mungu yuko pande zote.
Na mtazamaji wetu, mambo sawa kabisa, itabidi niende chini kwa chini pia nifanye mazoezi ya viungo, basi uone maguu yangu yaanze kunyoroka vizuri, manake mi bado kijana na nataka mafupa basi iweze kunyoroka vizuri sana. Nimepata baba yuko hapa na yuko sambamba kabisa. Baada ya kanisani, nimejua sasa nikutulia hapa kidogo ili kuweza kupunga wewe. Habari babangu?
Nzuri.
Angalia huko, usiangalie mbali huko. Uko salama?
Salama.
Jina lako nani?
Patrick.
Patrick. Unajua sasa hii ni wakati wa Valentine. Ninyi wazee mnashughulika na mambo ya Valentine ama hii ni ya, unasema ni ya vijana?
Hakuna.
Angalia huko baba. Ni ya vijana ama ni ya kila mtu?
Ya tushughuliki.
Au shughuliki na hiyo?
Tushughuliki na hiyo.
Unataka wale ambao wanajua hiyo masuala basi washughulike nayo, si ndio?
Ndio hiyo.
Katika Biblia gani ambako ama ni kitabu gani ambacho imeandikwa mambo ya Valentine? Ni katika kitabu cha Musa mlango wa 3 ama ni Simon mlango wa 3?
Sijaisikia maneno ya Valentine kwa Biblia.
Haiko kwa Biblia.
Haiko kwa Biblia.
Unasema sasa katika Biblia, katika Simon haiko na katika Musa haiko.
Hakuna.
Jina lako nani?
Naitwa Evans Mondi.
Unaitwa Evans Mondi.
Mondi.
Umejua wakati huu Valentine imekaribia, si ndio? Bas, katika kitabu cha Simon mlango wa 3 na Musa mlango wa 3, ni gani ambayo imeongelea mambo ya Valentine?
Hiyo ni Simon mlango wa 3.
Ni kitabu cha Simon mlango wa 3. Na Simon niko katika Agano Jipya ama Agano la Kale?
Simon Peter. Yeye iko katika Agano Jipya.
Iko katika Agano Jipya.
Yeah.